Hamjambo wapenzi wanafunzi na wale ambao ni mashabiki wa lugha hii, lugha ya Kiswahili. Wakati huu pia na kurejesha kwenye sarufi, na sarufi ambayo tutaenda kuitazama wakati huu ni matumizi ya ki. Hii ni sehemu ambayo mwanafunzi huiangalia kuanzia madarasa ya chini hadi hata darasa la 8 wanapoingia katika shule ya upili. Kwa hivyo leo katika mafunzo yetu leo ama kipindi chetu leo tutapata kutembea guu moja, guu pili na tuelezane ili tuweze kuelewa hii sehemu ya sarufi na haswa matumizi ya ki. Pia kukumbusha tu mara moja au mara mbili, swali hili hujitokeza pia katika mitihani ya kitaifa na pia katika matumizi ya lugha unapoongea, pia bila kusahau uandishi wa insha. Kuna sehemu moja nzuri kabisa inayoweza tumika katika uandishi wa insha. Kwa hivyo karibuni. Matumizi ya ki, matini haya yakiwa yameandaliwa na mimi mwalimu wako, Mwalimu Mukuzi. Nimejiita hapo Ustadh Mukuzi. Ustadh ni jina linalomaanisha tu mwalimu. Kwa hiyo usije ukasema nimejipa vyeo, la. Ustadh ni jina ambalo linamaanisha mwalimu. Aha, kisawe cha mwalimu ni ustadh. Kwa hivyo tuendelee. Kwa hivyo tutaangalia sehemu ya kwanza, na katika matini haya yetu tunasema kwamba tunaangalia matumizi ya ki. Aha, kwa hivyo ukurasa wa kwanza katika sehemu yetu, basi tunaambiwa kwamba ki hutumiwa kwa njia mbalimbali. Kwa hivyo je, hizi njia ni zipi? Najua zingine umeshazitambua mwanafunzi na unazijua vyema. Kwa hivyo nitakuorodheshea njia ngapi. Kwa hivyo njia ya kwanza ambapo ama matumizi ya kwanza ya ki ni ki hutumika kama kiwakilishi. Kwa hiyo kuna ki ya kiambishi ki ama ki ya kiwakilishi. Kisha kuna ki ya masharti, ki ya masharti au ki ya lazima au ki ya shuruti. Tatu, pana ki ya udogo. Ki ya udogo pia yako chini ya matumizi ya ki. Na nambari ya nne ni ki ya ngeli. Hiyo mmetangamana nayo na mkapata na kuelewa tangu darasa la nne, samahani, wakati mnajifunza ngeli ya kivi. Kwa hivyo hali ya umoja ki. Kisha kuna ki ya namna au kielezi, wengine watasema pia ni ki ya kifananisho. Aha. Sita, pana ki ya wakati au kuendelea. Ki ya wakati au kuendelea. Kwa hivyo moja kwa moja tutaangalia haya matumizi moja baada ya nyingine. Wakati ukiniruhusu basi nitaweza kumaliza sehemu hizi zote. Kwa hivyo tuanze na sehemu ya kwanza ambayo ni ki ya kiwakilishi. Kwa hivyo jambo kuu hapa mwanafunzi ni uelewe maana na pia uelewe matumizi. Kumbuka kiwakilishi ni neno ambalo linawakilisha nomino, neno ambalo linachukua nafasi ya nomino katika sentensi. Kwa hivyo ndiposa tunasema kiwakilishi. Linawakilisha nomino katika sentensi au linawakilisha jina katika sentensi. Kwa hivyo kia kiwakilishi, kutokana na maelezo, hutumiwa kuwakilisha jina au nomino katika ngeli ya kivi na ukizingatia hali ya umoja pekee. Hutumiwa kuwakilisha jina au nomino katika ngeli ya kivi na hali ya umoja pekee. Kwa hivyo, kwa mfano au mathalani, mwanafunzi alikichukua kitabu. Kwa hivyo ukiangalia hapa hiki ki hapa imewakilisha nani? Ki hapa imewakilisha kitabu ambacho alikichukua.
Kwa hivyo, kwa njia nyingine nasema nini? Ninaweza kusema tu hii sentensi naweza ichukua na nikasema alikichukua. Kwa hivyo, ki hapa itawakilisha nomino. Sentensi ya pili. Kikulacho ki nguoni mwako. Kikulacho ki nguoni mwako. Kumbuka hiyo sentensi, kama mwanafunzi wewe ni yule ambaye ni wa utafiti sana na unaelewa mambo kwa wepesi na urahisi. Hii sentensi ni aina ya fani ya lugha ambayo ni methali. Kikulacho ki nguoni mwako. Kwa hivyo ki pale ambayo iko katika rangi ya kijani kibichi basi ni kiwakilishi, ki ya kiwakilishi. Kitabu ki mkobani. Kwa hivyo ki pale inawakilisha, ki pale kimewakilisha, ki pale imewakilisha nomino ambayo ni mkobani. Kwa hivyo kwa maneno mengine naweza tu sema ki mkobani. Naweza kuuliza kitabu kiko wapi? Utanijibu tu ki mkobani. Kwa hivyo nitajua ki imewakilisha kile kitabu ambacho tunaongea kuhusu. Kikulacho ki nguoni mwako. Kile ambacho kwa maana ya nje tu kwamba kile ambacho kinaweza kukudhuru basi kwa rahisi ni kile ambacho ki nguoni mwako. Kwa hivyo sentence hii labda tu kwa maelezo ya zaidi kwa manufaa ya mwanafunzi kama methali, kikulacho ki nguoni mwako ni kwamba yule ambaye anaweza kuletea madhara ni yule ambaye ni rafiki yako mnayekaa naye karibu, yule anayekujua kuanzia utosini hadi wayoni, ni yule ambaye anakufahamu. Kwa hivyo hayo ni matumizi ya ki, jinsi ambavyo inatumiwa kama kiwakilishi. Na tumeeleza pale juu hutumiwa kuwakilisha jina au nomino katika ngeli ya kivi hali ya umoja. Kitumbua alichopika kilikuwa kitamu. Kwa hivyo tunaweza sema tu alichopika kilikuwa kitamu. Kwa hivyo pale ki itawakilisha nomino kitumbua katika hali ya umoja. Kilikuwa kitamu. Kwa hivyo tukitoa hiyo sehemu ya kwanza tunaweza ficha hiyo nomino na tuseme tu kwamba kilikuwa kitamu. Kwa hivyo tutajua ki hapa imewakilisha nomino ambayo ni kitumbua. Kumbuka kitumbua ni mkate unaotengenezwa kutokana na unga wa mchele. Safi, utapatikana kule pwani. Na methali moja husema kwamba samahani, kuna msemo fulani huwa unasema kwamba kitumbua kimeingia mchanga, mambo yameharibika. Tuendelee. Katika matumizi ya pili ni ki ya masharti. Wanafunzi mnajua hii sehemu mara nyingi huwa tunajifunza tukiwa pale katika darasa la 6. Ki ya masharti. Tutaanza sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza inatuambia kwamba ki ya masharti hutumiwa kuonyesha shuruti au lazima. Kwa hivyo pale tunajifunza kwamba kisawe cha lazima ni shuruti. Kwa hiyo ki ya masharti hutumiwa kuonyesha shuruti au lazima. Kiambishi ki cha masharti huonyesha kitendo cha kwanza ni lazima kifanyike ili cha pili kitendeke. Kiambishi ki cha masharti huonyesha kitendo cha kwanza ni lazima kifanyike ili cha pili kitendeke. Haya ni mambo tu rahisi yanaeleweka hivi. Mathalan, kwa mfano, nikiitwa nitaitika. Nikiitwa nitaitika. Maana yake ni gani? Ni lazima niitwe ili niitike. Mkila lishe bora mtakuwa na afya bora. Haha. Mkila lishe bora mtakuwa na afya bora. Ni lazima mle lishe bora ili muwe na afya bora. Hiyo ndiyo maana ya hiyo sentensi. Sentensi ya tatu, ukisoma kwa bidii utafaulu masomoni. Ukisoma kwa bidii utafaulu masomoni. Lazima au sharti usome kwa bidii ili ufaulu masomoni. Ndiposa ukirudi katika maelezo, sentensi ya pili inatuambia kwamba kiambishi ki cha masharti huonyesha kitendo cha kwanza ni lazima kifanyike ili cha pili kifanyike, kitendeke. Samahani. Na maelezo yako katika hizi sentensi ambazo zimeeleweka barabara. Kwa hivyo kile tunasema kwamba ni lazima kama ibada.
Ki ya masharti inapotumika, na nikujuze tu kwamba ki ya masharti hukanushwa kwa kutumia sipo. Pale mahali pa ki huchukuliwa na sipo. Kwa mfano nikisema nikiitwa nitaitika, kwa hivyo kukanusha ni nisipoitwa sitaitika. Mkila lishe bora mtakuwa na afya bora, msipokula lishe bora hamtakuwa na afya bora. Ukisoma kwa bidii utafaulu masomoni, usiposoma kwa bidii hutafaulu masomoni. Kwa hivyo hivyo ni vile tu tunasema kwamba ni ukanusho wa ki ya masharti, huwa tunatumia pale sipo. Mambo ya kukumbusha tu. Ha? Mambo ya kukumbusha tu. Jambo kikumbusha jamani. Wanasema kila mara kwamba mshumaa ukiuwasha mshumaa mwingine basi haupotezi chochote. Mwanga kwamba mwanga utaongezeka. Kisha kuna ki ya udogo. Wanafunzi mmepitia hii sehemu sana ya ki ya udogo kwamba nomino zikiandikwa katika udogo basi huwa zinatumia ki ya udogo. Naam. Ki ya udogo hutumiwa kuonyesha kukidharau kitu. Yaani umekidharau. Basi ukitaka kumdharau mtu basi haswa katika lugha ya Kiswahili basi tumia ki ya udogo. Katika zile nomino ukiziandika, ukitaka kukidharau kitu tumia ki ya udogo. Ukitaka kukidunisha, kudunisha ni pale ambapo unashusha kitu hadhi. Unashusha kitu hadhi. Au udogo. Kwa hivyo ki ya udogo hutumiwa kuonyesha kukidharau kitu, kudunisha au udogo, kuonyesha udogo wake, jinsi kilivyo kidogo. Nomino zote zilizo katika hali ya udogo huandikwa kwa ki ya udogo, na nikukumbusha kwamba hii ki ya udogo huwa mwanzoni. Safi. Aha. Mfano mathalan, mbwa, udogo wa mbwa ni kijibwa. Udogo wa karatasi ni kijikaratasi. Udogo wa ndege ni kidege. Udogo wa saa ni kijisaa. Udogo wa uso ni kijuso. Udogo wa mbuzi ni kibuzi. Udogo wa mlango ni kilango na kadhalika. Kwa hivyo jifanyie mazoezi mengi ya kuandika udogo wa nomino. Na ni huwa ni rahisi kwamba unaanza kwa kuandika zile nomino kwa ukubwa. Ikiwa hauelewi nomino jinsi inavyoandika katika ukubwa, basi itakutatiza. Hautaweza kuiandika vyema jinsi inavyostahili. Kwa hivyo jifunze kuandika ile nomino katika wingi, ndiposa uweze kupata jinsi inaweza kuandikwa inavyopaswa. Kwa hivyo tuendelee. Aha, safi. Tumai tunaendelea vizuri. Matumizi ya ki ya nne ni ki ya ngeli. Hapa mambo ni rahisi. Ki ya ngeli, hali ya umoja. Ki ya ngeli hutumika katika viarifu vya ngeli ya kivi, hali ya umoja. Nitarudia, ki ya ngeli hutumika katika viarifu vya ngeli ya kivi, hali ya umoja. Kumbuka wanafunzi, viarifu, kisawe cha neno viarifu ni kitenzi. Kitenzi pia kinaitwa kiarifu. Kwa hivyo wingi ni viarifu. Kwa hivyo pale neno viarifu ni sinonimu ya neno gani la Kiswahili? Kitenzi. Kwa hivyo twende kwa mfano, sentensi ya kwanza, kitabu asomacho kinapendeza. Kwa hivyo hii ki ya ngeli iko katika kiarifu kinapendeza. Hicho ni kiarifu. Aha. Sentensi ya pili, kitanda kimenunuliwa. Kwa hivyo hii ki ya ngeli iko katika kiarifu kimenunuliwa au kitenzi, kifungu tenzi kimenunuliwa. Kinu kimechongwa vizuri. Aha. Kwa hivyo ki inapatikana katika kiarifu kimechongwa. Sentensi ya nne, chakula bora kimeandaliwa. Kwa hivyo hapa panatuonyesha nini? Kwamba hii inapatikana katika kiarifu kimeandaliwa. Aha. Kisha kwa hivyo hayo ni matumizi ya ki ya ngeli. Kwa hivyo unaweza pitia ndani yaelewe mambo rahisi haswa hapa pa ki ya ngeli.
Aha. Basi uzito uko katika hii sehemu ya ambayo tunataka tuiangazie ya ki ya namna au ya kielezi. Ki ya namna au ya kielezi. Ki ya namna au kielezi hutumika kuonyesha jinsi kitendo kilivyofanyika au kutendeka. Ki ya namna au kielezi hutumika kuonyesha jinsi kitendo kilivyofanyika au kutendeka. Kilifanyika namna gani? Kilitendeka namna gani? Kwa hivyo tutatumia ki ya kielezi kwa njia nyingine kuonyesha. Maelezo mengine ni kwamba kiambishi hiki huchukua nafasi ya kama na hivyo huwa kuwa, samahani, kielezi cha namna. Nitarudia. Kiambishi hiki huchukua nafasi ya neno gani? Huchukua nafasi ya neno kama, na tutaona hapo mbele na mifano ya sentensi. Kiambishi hiki huchukua, nitarudia tena, kiambishi hiki huchukua nafasi ya kama na hivyo kuwa kielezi cha namna. Sentensi ya tatu isikize vizuri. Ki hii, kwa hivyo ki gani? Ki hii ya namna au ya kielezi huwekwa mwanzoni mwa baadhi ya nomino. Sio nomino zote, sio nomino za kipekee tafadhali. Naam, unaweza kuwa na ubunifu haswa wale wa uandishi wa insha. Naweza sema anatangaza, sijui kama wacha nisiende huko, nitakukanganya kidogo. Wacha nitumie mifano ambayo ni ki hii huwekwa mwanzoni mwa baadhi ya nomino na kuzifanya ziwe vielezi, na tutaona. Kwa hivyo pia huitwa ki ya kifananisho. Kwa mfano, hebu angalia hizi sentensi. Wanatembea kama shujaa. Kwa hivyo tukitaka tutumie ki ya kielezi tutasema wanatembea kishujaa. Ndiposa tunasema ki hii huwekwa mwanzoni mwa nomino. Kwa hivyo tumeweka mwanzoni mwa nomino gani? Shujaa. Kwa hivyo ndiposa tukasema wanatembea kishujaa. Anafanya mambo kama mtoto. Kwa hivyo sentensi ambayo ina ki ya kielezi ni kwamba anafanya mambo kitoto. Anafanya mambo kitoto. Kwa hivyo wanafunzi wapenzi wa Kiswahili, maelezo hayo ndipo yanaeleweka vyema jinsi tumeeleza. Aha. Kisha nambari ya sita na ya mwisho ni ki ya wakati au ki ya kuendelea. Ki ya wakati au ki ya kuendelea. Kwa hivyo haya maelezo wanafunzi na wapenzi wa Kiswahili ni kwamba ni ya kukusaidia tu kukuwa na maelezo sahihi. Baadaye katika maelezo yangu ya mbele tunapoendelea katika kujifunza hiki Kiswahili, basi nitakuwa naweka pale yale maswali kulingana na hii sehemu ambazo tumepitia. Kumbuka wakati uliopita tulikuwa tumeangalia, tulikuwa tumeidadavua na kuingia katika kilindi cha kueleza sarufi, na tulikuwa tunaeleza sarufi, usemi halisi na usemi taarifu. Kwa hivyo tunadadavua tu yale maelezo ya kimsingi. Mambo si kujibu maswali, lakini je, maswali unayoyajibu unayaelewa? Unaelewa matini? Unaelewa kwamba mambo ya kimsingi. Kwa hivyo ndiposa haya ni manufaa kwako, mambo yale ya kimsingi. Kwa hivyo kuna kia wakati au ya kuendelea. Kia wakati inatumika katika sehemu tofauti, inatumika na nyakati tofauti. Jambo la kwanza, wakati uliopita, hali ya kuendelea. Kwa hivyo kia wakati inatumika katika wakati uliopita, hali ya kuendelea. Na kuna mfano hapa. Kumbuka wakati uliopita huwakilishwa na li, walikuwa. Wakati uliopita walikuwa wakiimba kwa furaha. Kwa hivyo wakati ulifika, walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wakiimba kwa furaha. Sentensi ya pili, ki ya wakati inatumika katika wakati ujao, hali ya kuendelea. Kwa hivyo wakati ujao huwakilishwa na ta. Wakati ujao huwakilishwa na ta. Kwa hivyo watakuwa wakati ujao. Wakati watakuwa wakiimba kwa furaha. Kwa hivyo jambo kuendelea. Sentensi ya tatu, wakati timilifu, hali ya kuendelea. Kwa mfano, wamekuwa. Kwa hivyo hali timilifu, wamekuwa. Kwa hivyo kila wakati inaweza tumika na nyakati zote, bora sentensi ieleweke, kwamba ionyeshe kwamba jambo linaendelea kufanyika.
Sentensi ya nne hutumiwa kuonyesha kitendo kilikuwa kikiendelea wakati huu. Nilipoingia darasani, mwalimu alikuwa akifunza. Nilipoingia kanisani, ibada, mhubiri alikuwa akisoma Biblia. Nilipowasili msikitini, walikuwa wakisali. Nilipowasili nyumbani, walikuwa wakila. Mambo tu mengi. Inatumika na wakati uliopita, wakati ujao, wakati timilifu, hali ya kuendelea, hali ya kuendelea kwa jambo. Kwa hivyo wanafunzi na wapenzi wa Kiswahili, walimu wenzangu, nawashukuru kwa wakati huu ambapo mmechukua wakati na subira kusikiza maelezo ambayo siwezi nikasema ni faafu, bali ni maelezo ambayo yatakuwa ni aula kwako wewe mwanafunzi, aula kwake wewe mpenzi wa Kiswahili unayenisikiliza, na aula kwa yule ambaye angependa kukisoma na kukielewa Kiswahili vyema. Kwa hivyo ingia pale, subscribe na pia ulike, pia ushare huu ukurasa wangu na hii channel ya Mwalimu Mukutsi Kelvin. Asanteni, Mungu aendelee kuwalinda na kuwatunza maishani mwenu. Kwa hivyo asanteni kwa kuchukua wakati wenu kwa kusikiza haya, na muwe na wakati mwema. Asante.